Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweka mazingira safi na sahihi na ya kuwajali wakulima ndani ya nchi yetu. Sasa hivi sisi wakulima tunatembea kifua mbele ni kwa sababu ya usimamizi mzuri na malengo thabiti ya Mheshimiwa Rais wetu katika kuwasimamia wakulima ikiwemo wakulima wa korosho. Jambo ambalo tunataka kuliomba sisi kwanza ni kuendelea kusimamia zao la korosho, kuhakikisha kwamba zao la korosho linaongezewa thamani kwa lengo la kumkomboa mkulima wa Tanzania. Thamani itaongezwa hasa kwa kuongeza viwanda vidogo vidogo na vikubwa kuviwezesha kubangua korosho. Tunahitaji korosho yetu ibanguliwe ndani ya nchi yetu na ibanguliwe kwa kiwango kikubwa, lakini vikundi vidogo vidogo ambavyo vinafanya kazi ya ubanguaji wa korosho, vikundi vya wajasiriamali, ni lazima tuviwezeshe ili vipate nguvu ya pamoja ya kuweza kubangua korosho, kwa sababu tunaanza na viwanda vidogo na baadaye viwanda vikubwa. Lakini katika viwanda vidogo hivi tunao watu wengi ambao wanaweza wakabangua korosho, lakini wakati mwingine hana uwezo wa kupata ile korosho. Kwa hiyo tunahitaji sasa tuwajengee uwezo vikundi vya wajasiriamali ili na wenyewe viweze kuwa na nguvu ya pamoja ya kuongeza thamani zao la korosho kwa kulibangua. Lakini vile vile tunahitaji sasa, ni wakati mwafaka kuitambua korosho inayovunjika, korosho ya vipande vipande, badala ya kusimamia tu korosho nzima na nene kwamba korosho kubwa hii ndiyo korosho safi na nzuri inafaa kuingia sokoni. Tukumbuke kwamba hata korosho ya vipande vipande nayo ina thamani. Tuna jukumu la kuambia wakulima wetu ile korosho sasa inayovunjika ile sasa tuitumie katika kutengeneza mali ghafi nyingine au tuiongezee thamani. Vipande vya korosho sasa ni wakati mwafaka wa kuviongezea thamani. Korosho ile vipande vipande tunaweza tukaitengeneza, tukatengeneza ile siagi, ile bata ile, sio nasemaje Kiswahili, ile kupaka kwenye mkate, siagi. Vipande vya korosho vinaweza vikatengenezwa siagi, vipande vya korosho vinaweza vikatengenezwa tukaviongezea thamani vikatengenezwa maziwa. Vipande vya korosho tunaweza tukaviongezea thamani tukatengeneza biskuti, tukatengeneza keki, tukatengeneza mandazi, tukatengeneza chochote kile kupitia vipande vya korosho. Sasa ni wakati mwafaka, sio tena wa kutupa korosho iliyovunjika. Ni wakati mwafaka sasa wa kuongezea thamani korosho iliyovunjika. Ndugu zangu wadau, pamoja na kuyasema haya, mimi naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana wakulima wa Tanzania ambao kwa namna ya pekee wameamua kulima korosho na kuongeza thamani zao la korosho. Ndio maana tunaona na mikoa mingine sasa imekwenda kuongeza, kujiingiza kulima zao hili la korosho. Na sisi tunasema mikoa yote ambayo sasa inaingia kilimo hiki tunaikaribisha na tuko tayari kushirikiana nayo. Na wao pia tunawakaribisha waje wajifunze katika mikoa ambayo ilikwisha anza zao hili, na sisi ambao tumekwisha anza zao hili ni wakati mwafaka kuhakikisha kwamba mikorosho iliyozeeka tunaiondoa na kuweka mikorosho mipya ili sasa uzalishaji ule uweze kuongezeka. Lakini vile vile nimalizie tu kwa kuomba sasa wadau na mwenyekiti wa wadau mlioko hapa, sisi wanaruvuma sasa tunawakaribisha kikao kijacho, karibuni mje mfanyie katika manispaa ya Songea. Karibuni sana. Na sisi kule Songea tuko tayari kuwapokea. Tuna malazi mazuri na kama mnavyojua sisi ni wakulima wazuri, mtakula bila kuchoka.
Na mahitaji yenu yote muhimu mtayapata Songea. Sisi Wanaruvuma na Wanasongea wote sisi ni wakarimu, mahitaji yote mtayapata.